Crazy Rocket now available on PMBet.
Klabu ya Young Africans kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika anaenda kutupa karata yake, naye akiwa ametupwa kwenye kundi A akiwa na the likes of Tout Puissant Englebert Mazembe, akiwa na Al Hilal Omdurman. Lakini kundi hili na draw hii, kwa tathmini yako unalizungumziaje?
Kundi gumu, kundi gumu sana, kundi gumu kweli kweli. Kwangu mimi nadhani ni kundi la kifo, kwa sababu timu zote zina quality, ni timu ambazo zina experience. TP Mazembe tunazungumza ni timu ambayo imefanya makubwa sana, ni bingwa mara 5 wa CAF Champions League, lakini pia tumeona anafika semifinal mara kadhaa, tumeona pia anafika finali CAF Champions League mara kadhaa, ni bingwa mara 20 wa ligi ya Congo. Unatoka hapo na unawatazama akina Al Hilal Omdurman, bingwa mara 30 wa ligi ya nyumbani kwa maana ya Sudan, lakini pia ni timu ambayo imefika finali mara 5. You see, ni timu ambayo imekuwa inafanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo si timu ya kubeza hata kidogo. Ama unatazama pia mpinzani mwingine, MC Alger amechukua hili kombe mara moja CAF Champions League miaka hiyo. Lakini pia ni timu ambayo ni bingwa mtetezi wa ligi ya Algeria, amebutua hao akina Belouizdad, akina USM Alger msimu uliopita. Ni timu ambayo pia imetoa ubingwa wa Algeria mara 8, you see. Kwa unaweza ukatazama wana quality akina Mohamed Zograna, akina Kipre Junior wako pale, wamesajiliwa, wanafanya vizuri sana. Ni timu ambayo ina budget kubwa, wanacheza mpira mzuri wa chini. Kwa hiyo ukiniuliza nitakwambia hili ni kundi gumu kweli kweli. Na currently achana na historia sasa niliyoitaja. Na naona kama hizi timu zote ziko level moja sasa hivi. Yani kwa maana, yani kama umebalance, yani game ya MC Alger na Yanga ni game kweli kweli.
Mzani kama umebalance hivi.
Na inawezekana ukastruggle kumpata mshindi, yani ukatabiri matokeo sahihi. Umeona hayo? Mazembe tunajua quality waliokuwa nayo. Pamoja na kwamba wameondokewa na baadhi ya wachezaji akina Likonza, akina Kinzumbi wameondoka, lakini always Mazembe ni kiwanda cha wachezaji. Yani you never know sasa hivi wamekuja na nini. Wanaweza kukuletea wachezaji hatari and then wakakushangaza, kina Traore wako pale. And then ukiwataja Omdurman tumeona sasa hivi wanashiriki ligi ya Mauritania, wanafanya vizuri, wanaongoza. Always now wanakuwa na budget kubwa, wanasajili wachezaji wenye quality. Kwa hiyo ni kundi ambalo ni gumu kweli kweli, lakini Yanga sasa hivi ni magiant kwenye soka la Afrika. Asikudanganye mtu, kwa sababu hata hao akina Mamelodi, akina Al Ahly, wao wenyewe hawatamani kukutana na Yanga. Kwa nadhani Yanga kama watajipanga vizuri, wana nafasi ya wao kuweza kuqualify.
Baada ya kucheza kombe la shirikisho fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia kuishia hatua ya robo fainali kwenye klabu bingwa barani Afrika, msimu huu Young Africans wanaruhusiwa kuota nusu fainali ama ikiwezekana kuota ubingwa kabisa?
Sure. Kwangu mimi kama Yanga wataishia quarter final watakuwa wamefeli, kwa sababu wamefika quarter final wakiwa na kikosi kizuri, wamefika quarter final bila Aucho, bila Kouassi Otola yao, bila Pacome Zouzoua.
Bila Pacome.
This season ya wachezaji wote wapo, plus Chama, Dube, Baleke, Duke Abuya, hawa wachezaji wote wameongezeka sasa hivi. Kwa hiyo wana kila sababu ya wao kuweza kuvuka quarter final kwenda semi final. Na kama Yanga watajipanga kweli kweli, inawezekana huko finali, semi final tukawaona.
Young Africans ya msimu uliopita tuliweza kuitizama kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na ya msimu huu tumeanza kuiona glimpse ya Young Africans ambayo inatengenezwa. Inawezekana Young Africans ya msimu huu ni bora kuliko ya msimu uliopita kwenye squad, lakini pia hata ukiangalia management ambayo inafanyika kwa sasa.
Yanga wana kikosi kizuri kuliko cha msimu uliopita, kwa maana wachezaji wao muhimu wote wamebaki, akina Stefani, akina Pacome, and then wameongezeka wachezaji wenye quality zaidi, kwa maana akina Chama, akina Dube wako pale. Kwa kuna quality ambayo imeongezeka. Kinachofanyika ni hao wachezaji kuweza kutana. Honestly, msimu wa Yanga yani baadhi ya wachezaji bado hawajapata ile rhythm ambayo inahitajika. Wanahitaji kupata ile rhythm ya Stephane Aziz Ki, Pacome, Chama mwenyewe, Dube mwenyewe. I'm sure enough hao wachezaji wakitana up, inawezekana tukaona Kitu kingine cha tofauti kutoka Yanga msimu huu.
Young Africans msimu huu shabaha yao ama shabaha yao, wewe kwa tathmini yako inatakiwa kuwa ni fainali ama nusu fainali ama hata wakifika robo itakuwa ni shabaha nzuri ukiangalia na trend ambayo wamekuwa nayo, shirikisho fainali, lakini pia wamecheza robo fainali msimu uliopita.
Viongozi wao wanasema wanataka robo fainali, lakini nadhani wakijikunja nyuma ya pazia wanaona investment iliyofanyika, wana deserve semi final au finali.
Na it's possible kwa squad ambayo wako nayo.
Why not? Mimi nimetazama mechi za Yanga msimu uliopita, wana quality kubwa sana. Yaani wale wachezaji wa kitana wakaamua kuchapa mpira, wana quality kubwa sana.
Young Africans imekuwa ikistruggle sana kwenye ama vilabu vyetu vimekuwa vikistruggle sana kwenye mipira ya kutenga. Young Africans msimuni kama amekuja na solution hasa kupata mabao kupitia njia ya kutenga. Ibrahim Abdullah Bacca akiwa ameshaingia kambani mara mbili. Inawezekana hii ikawa ni silaha kubwa ama ongezo la silaha kwenye michuano ya klabu bingwa ambayo tumekuwa tukiona vilabu vyetu vimekuwa vikifungwa sana mipira ya kutenga.
Ni advantage kwa sababu defender haishii tu kudefend. Unahitaji pia defender ageuke kuwa mshambuliaji pale ambapo timu yako inashambulia, na hususa kwenye hizo set play, yani unavotenga mipira corner, free kicks, unahitaji defender wako aweze kushambulia headers, ndio kitu ambacho Bacca anafanya. Yani unahitaji defender afanye hivyo, ascore magoli. Tunaona kina Ramos, tunaona wachezaji kama kina Saliba, Gabriel Magalhaes wanascore magoli week in week out.
Van Dijk.
Van Dijk wanascore ni kwa sababu timu ikishambuliwa wewe ni defender, timu ikishambulia wewe ni striker. Nadhani Bacca anafanya vizuri hicho kitu, na credit kwao, nimeona toka msimu uliopita timu za Tanzania zime improve zaidi kwenye mipira ya kutengwa. Nowadays timu zetu hazifungwi magoli mengi sana ya kutengwa.
Ukisema utoe option kwenye kundi A upande wa Simba ni nani nani atapita, lakini pia kwa Young Africans nani nani atapita kutokana na tathmini yako, nahisi ni wawili gani ambao wanaenda katika hatua inayofuata?
Kundi A namuona Simba na Sfaxien wakisonga mbele. Kwenye CAF Champions League namuona Yanga na MC Alger wakipita.
Yanga SC Alger wakipita, lakini pia Sfaxien pamoja na klabu ya Simba. Hayo ni maoni ambayo Hans Rafael, mmoja wa wachambuzi nguli kweli kweli, akiweza kutanabaisha kutokana na kutoa tathmini ya ujumla kwa upande wa klabu ya Simba, lakini pia tumegusia upande wa klabu ya Young Africans na yeye amewataja hao, lakini pia nikukumbushe tu ukiwaona hao kupitia Playmaster, kupitia kampuni nambari uno kwenye masuala ya ubashiri, usiache kuwafuata Young Africans, Sfaxien, lakini pia kwa klabu ya Simba usiache kuwafuata kwa sababu hao ni watu ambao inawezekana wakawa wamebeba maono ya wewe kupata pesa, lakini pia kupata gari. Website ni pmbet.co.tz. Jisajili sasa ili uweze kuwa moja kati ya wafalme ambao wana kibunda, lakini pia wanapata magari kupitia website hiyo. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye nilikuwa hapa, the mind behind the camera alikuwa ni Petro Mzigu, kuhakikisha basi tunapata picha angavu na iliyokuwa imekaa poa kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.